Hello ladies and gentlemen, natumaini kabisa uko poa, unazidi kufurahia day yako hii hapa. Mimi ni Ania na ambayo inakusogezea mastori haya hapa ambayo sasa hivi yana make headline sana katika mitandao ya kijamii. Leo nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz. Tunamzungumzia mkaka ambaye sasa hivi anafuatiliwa kinomanoma na anaendelea ku make show nyingi sana za kibabe zinazosifiwa zaidi. Ukiachilia mbali maswaibu ambayo yanazidi kumwandama Diamond Platnumz, kufuatilia zaidi wasanii wanazidi kuondoka WCB, na yeye pia vile vile anaona kama design fulani hivi Tanasha naye ameanza style fulani kuzingua, kulingana na posti ambayo baby mama wake aliweza kuiweka kuandika ya kwamba kama yupo mwanamke ambaye anatembea na Diamond Platnumz, basi akimfahamu tu au ikitokea kujihakikishia kwa 100%, yani aone mwenyewe, ashuhudie mwenyewe, basi atamwacha Diamond Platnumz kwa sababu ana tabia ya kuaminishiwa kitu alafu akaja kuzungukwa. Yaani yeye hato petipeti, atafanya kama alivyofanya Zari the Boss Lady. Ndivyo Tanasha alifunguka kwenye caption ambayo aliweza kuandika siku kadhaa zilizoweza kupita. Story ambayo inaendelea ambayo sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ni kufuatilia Diamond Platnumz kuishiwa bado ana mapenzi ya siri na mwanadada Menina, tunamfahamu kabisa, mwanadada ambaye naye pia si wa mchezo mchezo. Mwanadada huwa pia ana make headline sana katika mitandao ya kijamii, huwa ni wa kitaratibu, alafu ni rafiki mkubwa sana katika familia ile. Lakini pia kuna fununu fununu jamani za kwamba Diamond Platnumz ana mapenzi ya siri na mwanamke Menina. Tunamzungumzia mdada ambaye huwa anafanya celebrity kwenye party za watu nyingi sana, akikiwa kisha kinomanoma. Inakuwaje sasa hii? Inakuwa kama haijakaa mkao, na kama tuliona kabisa kwenye ile party ya baby shower, tuliona kabisa Tanasha walikuwa wanacheka kabisa na mdada yule, kuachilia mbali ya kwamba Tanasha Donna design fulani hivi kama kila mtu yeye yuko happy naye, lakini ilikuwa kama ukaribu wao na mwanadada Menina umezidi zaidi, na akizidi kumshukuru kwa vitu ambavyo amefanya, yani vilikuwa ni marvelous, yani mwa vilikuwa vina dance, vina shine kinoma noma, vitu vikazidi kupendeza zaidi kwenye ile party, kuachilia mbali kwa sababu ile ni kazi yake na ni kitu ambacho yeye anakikubali. Sasa kitu ambacho kinazidisha utata ni muonekano ambao ulitokea na ikawa kabisa inahakikishia watu ya kwamba Diamond Platnumz na Menina wana mahusiano ya kichini chini. Tunazungumzia hivi, akiwa mwanaume na kitu chake ndani amekiweka, amekikubali, amekivutia pale, kila mtu anakifahamu kwamba hiki hapa bana ndo cha kwangu. Yani kila mtu akija pale ndani, rafiki nani, ndugu jamaa na watu wengine wote wakija wanakaa mkao na yeye, yule ndo mama la mama. Lakini anakuwa tena kwa pembeni ana kingine. Sasa kile kingine huwa akijulikani public, kwa sababu kikijulikana public kitamsababisha yule ambaye anamuelewa zaidi na kumpenda na kumheshimu aweze kuondoka. Tunamzungumzia Tanasha. Tanasha anaheshimiwa sana na Diamond Platnumz, na mwanadada Tanasha naye pia anamheshimu vile vile, kwa sababu siku zote mwanaume kikubwa anachohitaji ni heshima yako, hamna kitu kingine. Kwa hiyo inakuwa kama staili fulani Diamond anataka kupoteza heshima ambayo anayo kwa mwanadada Tanasha Donna, kulingana na jinsi ambavyo sasa hivi yeye anasemekana, ama story ambayo sasa hivi inaendelea chini ya carpet ya kwamba anatoka kimapenzi na Menina. Kipindi Diamond Platnumz alivyokuwa ana story kama hizi za chini ya carpet kwamba Zari the Boss Lady jamani anachitiwa na Diamond anamchiti kupitia mwanadada wa Hamisa Mobetto, ikawa kama design fulani hivi watu wakapotezea, Zari na yeye akapotezea kwa sababu anamwamini baby baba yake kwa kipindi kile. Lakini sasa ikawa design fulani, siku zikawa zinazidi kuendelea, matukio matukio, at the end of the day ikaja sasa kuwa reality, mwanadada akabeba ujauzito alivyokuwa vile na ujauzito, ikawa sasa mimba haifichiki jamani. Kwa hiyo kitanda kizai haramu, ikabidi sasa waweke hadharani, maana mtoto anakuja jamani. Wakasema ni kweli Diamond Platnumz aliweza kumchiti Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi kama Diamond kazingua, na amezingua kikubwa sana kwa sababu ana mwanamke ndani alafu ameenda kucheat na mwanamke mwingine. Bora basi ingekuwa wote ni wachumba, lakini alikuwa tayari Zari the Boss Lady anaishi TZ. Ingawa South walikuwa wakiondoka, wanaondoka wote na Diamond Platnumz wanaenda kusabai kule alafu wanarudi. Hiyo yote ilikuwa ndio kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakifanya kwa siri, lakini kikaja kujulikana tu kwa sababu kitanda kizai haramu. Na pia Zari the Boss Lady kipindi kile alikuwa anakataa, ndio kama ilivyo sasa hivi. Tanasha Donna mwenyewe hajaweza kukubali bado, na yeye pia anakataa kulingana na mastori ambayo sasa hivi yanaendelea. Hataki kufunguka na kukubali kabisa asili ya kwamba sasa hivi bana Menina ni kweli ni mpenzi wake Diamond Platnumz. Hawezi kukubali, anakuwa tu kama alivyokuwa Zari. Na hata kama ni wewe mtazamaji wa Bongo Touch, huwezi kukubali kabisa kitu kama hicho mpaka uprove peke yako. Kwa hiyo sasa hivi mastori ndio hayo hapo, na ndicho kitu ambacho kipo sasa hivi chini ya carpet ya kwamba Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Menina, ingawa ni siri sana, ni kitu ambacho hakiko public na hakiko hadharani kabisa, na watu hawako tayari kabisa kukiweka hadharani. Hicho ndo ambacho sasa hivi kinawafanya watu washangae, vipi tena? Ina maana Tanasha ameshaanza kuchitiwa saa hizi, hata mtoto bado. Itakuwaje sasa akishajifungua? Watu wanazidi sasa kuaminisha kile ambacho wao walikuwa wanakisema ya kwamba Diamond Platnumz anasubiri tu mtoto wake akishampata basi, yani unaondoka kama hivyo, yani walivyoondoka wengine, unafanya tu kuongozana kwenye ule msafara wa mamba. Lakini sasa itakuwaje pale ambapo Menina naye pia ataweza kuwa ni mjamzito? Kama ni kweli mahusiano yapo reality, itakuwaje sasa? Itakuwa ndo kama ile ya Zari na Hamisa. Sijui hilo lisho litakuwaje. Tanasha je, atakuwa muongeaji? Sasa hivi sikatulia. Je, atakuwa muongeaji? Tutaona moto wake au ataamua pia vile vile kutulia? Hatuelewi. Lakini ni mdada mstaarabu, huwa anakaa na tafakari ndio anajibu mambo. Anaweza pia hata ili hapa akalifanyia uchunguzi ndio akaweza kulijibu. Na kama tunavyofahamu sasa hivi ni siku kadhaa tu zimebakia ili aweze kumleta mtoto yule baby boy ambaye wanamsubiria sana hapa duniani, na yeye aweze kuona vitu ambavyo vinazidi kuendelea, awe pia miongoni mwa watoto wa kiume ambao anao Diamond Platnumz, kutoka mmoja kwa Hamisa Mobetto, mwingine kwa mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini sasa mimi nataka nikuulize swali, wewe unachukuliaje kuhusiana na hii tabia ya kaka Diamond Platnumz? Tunafahamu ni mwanamuziki, ni celebrity, anaweza akazushiwa mengi pia, na mengi anaweza akawa ukweli pia. Damu yake inachemka, bado ni kijana, si kwamba ni mzee, hapana, ni kijana na ana uwezo kabisa wa kufanya vitu hivyo hapo. Dini yake pia inamruhusu kuwa na wanawake ambao yeye anaamini kwamba watakuwa wanamtosheleza. Ni kweli anataka awazalishe wote alafu baadaye awaweke ndani, kwa sababu watu ndivyo wanavyozungumza sasa hivi na kusema hivi, Diamond Platnumz ana uwezo wa kuwaoa wanawake wote hao. Yaani ni kwamba sasa hivi anafanya tu kukusanya watoto, akimaliza siku moja anaweka ndani wale ambao watakuwa tayari. Ni kweli Zari the Boss Lady atakuwa tayari kuungana na Hamisa na Tanasha Donna? Ah, sidhani. Na Menina je, Wemasepetu ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda inaweza ikatokea kwa Zari na Memezi, kwa sababu huwa wanatumiana comment na huwa wanasapotiana katika mambo fulani fulani. Huyo akiposti basi anamsifia mwenzake. Lakini kwa Hamisa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ndiye mtu ambaye alifanya mapenzi yake na mahaba yale aliyokuwa anapewa na Diamond Platnumz yakapotea. Sasa hivi habari ya mjini na story ambayo inaendelea chini ya carpet ni Diamond Platnumz kuwa na mahusiano kabisa na mwanadada Menina. Unazungumziaje juu ya Tanasha Donna? Atamaindi au atampotezea tu kama alivyoweza kuandika siku kadhaa zilizoweza kupita, akazungumza kabisa, akaweza kuposti katika Insta story yake na kusema ya kwamba mkaka Diamond Platnumz akiweza kumcheat kwa mwanamke mwingine, atakachomfanya hatokaa atasahau. Hilo ndilo Tanasha Donna aliloweza kufunguka na akasema kabisa hatokubali hata amguse akishaenda kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mdada mwingine. Je, inakuwaje sasa hivi? Ni kweli amgusi kwa sababu yuko na mapenzi mengine, yuko tayari na mwanadada Menina, basi asimruhusu kabisa amguse, itakuwaje? Habari ya mjini ni kulingana na hiyo story ambayo nimekusogezea. Sasa drop comment yako Kuhusiana na hii story uzungumzie Diamond Platnumz amezingua ama amefanya kitu kizuri. Kwa nini sasa anataka kuvunja ile ahadi aliyoitoa kwa vijana wenzake na kusema ya kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kumuondolea ile tabia ambayo alikuwa nayo mwanzo ya kumtaka kila mwanamke? Sasa hivi ametulia na Tanasha Donna ndiye mpenzi wake, ndiye anampenda. Kwa hiyo Wakenya wameweza kumshika kunako, sasa hivi ametulia kama maji ya mtungi. Sasa kwa nini anakuwa anazingua tena, anakuwa na mahusiano kabisa ya kimapenzi na mwanadada Meninas, lakini ikiwa ni asiri kabisa? Ndio hivyo tena, manyakunyaku wameshapita na wameweza kunyakua hiyo story kama hivi, na mimi nikakusogezea. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka sana. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga time yako kuifuatilia Bongo Touch. Pia subscribe, si unaanzaje kupita channel ya Bongo Touch bila kusubscribe? Kwa sababu hapa ndio unapata mastori matamu matamu, alafu pia unakuwa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Kazi yetu sisi ni kuburudisha wewe hapo, kukuelimisha na kukupatia burudani zote ambazo sisi tunafahamu ya kwamba tukikusogezea basi unaburudika kwa staili hiyo hapo. Endelea kutouch na sisi, tuendelee kusogezea mastori mengine. Usisahau kabisa kulike na kushare na wale ambao unajua wana umuhimu fulani hivi wakipata mastori haya. Bye bye.